Zetu aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Pigie Yesu Kristo makofi. Pigia waimbaji waliotangulia makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Naamini leo na mtumishi umejua Kigiriama. Amina. Amina, inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ni mambo tena makumbushano, ni mambo ambayo mnajua, lakini yote ni kwa ajili ya ukuu na utukufu wa Yesu Kristo. Kichwa chenyewe ni linda kinywa chako. Cha ujumbe, ulinde kinywa chako. Katika ujumbe kulikuwa na neno la utangulizi ambalo linatoka Mwanzo 41 mstari wa 7 na wa 8. Msomaji, hiyo ni utangulizi tu. Mwanzo 41 mstari wa 7 na wa 8.
Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 7.
Ndio.
Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Farao akaamka,
Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
kumbe ni ndoto.
8.
8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika,
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika,
akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri
akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri
na watu wote wenye hekima walioko.
na watu wote wenye hekima waliokotosha. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi huu ni katika ile hali ya kujipa haki ama kujifariji kama sisi wateule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe huu nimeuimba mahali, ukiutaka muone JR Monyo atakupatia, ambao uko ujumbe kamili wa masuke yaliyokauka yakakula masuke yaliyonona. Si ubiri hiyo sahihi, lakini ukitaka ni ujumbe mwingine tamu sana ambayo itakuelimisha. Ilikuwa Thursday, so waliopita mtafute watu wa media watakusaidia. Hii naongea kwa ajili ya nini? Farao aliota ndoto usiku huo. Na sisi pia leo kila wakati tunaota tunapewa njozi. Unaonywa aidha unaelekezwa mahali ambako Mungu anataka kufikia ama kuna kitu anakuonyesha. Lakini katika ule wanadamu tunaona hii ni ndoto tu, si kitu, haina uzito wote. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa umeonywa kuwa mbele yako kuna shimo, utasema hii ni ndoto, hii si kitu, ni ndoto tu. Hakuna ndoto yoyote ambayo isiyokuwa na uzito kivyake. Aidha unaziota leo ukangojea confirmation yake itakuja miaka mingine ijayo. Lakini imetupasa wakati unapewa ujumbe wote, na si ndoto tu. Hata wakati mnenaji amesimama hapa, useme kuwa ni ananena tu aondoke, ama ni mwimbaji aimbe tu aondoke. Hapana, haikuji bure. Imemgharimu Mungu kupatia ujumbe, hata kama ni ndoto, ama Farao venye alipewa hii ndoto, Mungu alikuwa anamwelekeza mahali ya kuwa huko mbele kuna hatari, so imepasa kujiandaa. Ni sawa mimi na wewe leo unapewa ndoto ya kuwa niko uchi, nitasema ni ndoto tu, lakini nisipozingatia, nisiposimama na maombi na kukataa huo uchi, kweli kuna mahali nitaenda kuaibika huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. So leo hii mimi na wewe tukatae roho ya kujifariji katika neno la Mungu. Lakini wakati umeonywa, ingia magotini, mtafute Mungu katika roho na kweli. Usijipe faraja wakati unaona si faraja. Hata wakati unaona kuwa uko salama, lakini umepewa kuwa unakata na panga huko mbele, ingia magotini ukaombe kwa ajili ya hiyo hali Yesu Kristo atakapata kuondolea. Maana ukisimama kwa zamu, yeye kweli atajua huyu mwanangu nikimuonya ananisikia. Lakini lao unajipa faraja, itafikia mahali hata hakuna kitu utapata. Sasa yako utakuwa ni mateso, ni mateso, ni mateso. Utasema kuwa Mungu amekuacha, lakini la, Mungu hakukuacha, wewe ndio ulimwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tukatae hali ama njia za kujipa faraja. Tukatae hali ambayo yaweza kuwa ndani ya nafsi yako. Huenda umetenda jambo lakini unashuhudiwa hauna amani. Usione tu ni kawaida. Yeye aliye ndani yako anakupa alama ya kuwa umetukana na mtu, Kawaida, si kawaida. Kama hutaona ama utasikia hali yote ya kukosa amani, jua kuna shida ndani yako. Lakini yeye aliyeokoka, yeye ambaye ni mteule wa Yesu Kristo, wakati ako na hali kama hiyo, anaingia magotini muomba ama kutubu kwa ajili ya hiyo. Hiyo ilikuwa ni utangulizi, lakini neno ni linda kinywa chako. Maneno yote ambayo huwa tunaongea yanapitia wapi?
Kinywani,
Lakini kwanza huwa yanatoka wapi?
moyoni.
Amina. Methali 4:23 inasemaje? Somaji. Methali 4:23.
Mithali 4:23.
Ndiyo.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina. Tumeambiwa kwa katika neno tulinde mioyo yetu, ama nilinde moyo wangu kama vitu vyote ambavyo navilinda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako umejaa dunia nzima. Moyo wako umejaa machafuko mengi. Na ndio maana tunaambiwa tuulinde. Wakati moyo wetu ikiwa katika hali ya ule ukawaida, mahali ya ule tulipokuwa kwa mataifa, ilikuwa imejaa matakataka nyingi. Ilikuwa ni watu wa hasira, ilikuwa ni watu wa viburi, ilikuwa ni watu wa matukano. Lakini wakati umeingia katika Kristo Yesu, ukampokea yeye, kuna sehemu sasa imekupasa kuwa alert kila sana kila wakati. Moyo wako ulinde kuliko vyote. Maana kupitia kwa moyo wako ndio maisha yako yatakuwa, kupitia kwa moyo wako ndio njia zako pia zitakuwa salama ama zitakuwa vibaya. Ni wewe uamuzi wako mwenyewe. Kama utaamua kulinda moyo wako 100% katika mazingira ambayo uko, uilinde moyo wako sawa na venye neno la kwambia, ulinde moyo wako sawa venye Kristo anafundisha, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Moyo wako utaulinda wakati uko na watu ambao wanasengenya. Utaulinda vipi? Utajiondoa ama utakimbia? Moyo wako utaulinda katika watu wanatukanaje vipi? Bwana Yesu asifiwe. Huenda uko katikati ya watu ambao wanasengenya, utaulinda vipi? Utaulinda vipi mtoto wa Yesu? Amina. Mpigie Yesu Kristo makofi. Ni heri uondoke, uitwe kuwa wewe ni mjinga, uitwe wewe ni mpumbavu, lakini unajua kile ambacho unalinda ni cha thamani. Maanake yale maneno yao ambayo ataenda kuongea ama chachu zao zitakuharibu na hautakuwa tena mteule, bali utakuwa sawa, mtakuwa bora moja na wao. Amina. So wateule wa Yesu, ni himizo tukapate kulinda moyo. Linda moyo kuliko vyote ulindavyo, maana katika moyo ndiko kutokacho baraka. Moyo uko na hali, lakini kuna yule mwenye ambaye anakamilisha, ambaye ni kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaweza kuwa uko na machungu mengi, lakini haya machungu kuondoka ni mpaka kupitia kwa kinywa. Uyakiri ndio yatafanya nini? Yatapata kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. So moyo wako ulinde sana kila wakati. Uendapo unapotembea, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, linda sana moyo wako. Amina. Methali 6:2. Tunaenda katika sehemu ya kinywa.
Mithali 6 mstari wa 2.
Ndio.
Basi
Umetegwa.
umetegwa kwa maneno,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
ndio, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Mstari wa 3.
Hiyo tosha. Alafu nisome hiyo Methali 4:24.
Mithali 4:24.
Ndio.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii ya leo, sisi sote kama wanadamu tumetegwa katika maneno ambayo tunaongea. Tumetegwa katika kinywa chako. Kile ambacho tunanena ni nini? Ni cha kujenga ama cha kubomoa? Na huku kutegwa kumeanzia nje ya mwili na kukafikia pia ndani ya roho. Nje ya mwili umetegwa ya kuwa unamwita mtoto wako mbuzi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwita mjinga wewe mtoto wako. Katika kinywa chako umetamka. Najua hiyo pia itathibitika wapi? Itaingia rohoni. So imekupasa kulinda ulimi wako.
Maana kile ambacho umetamka umetekwa kwayo. Na pia sehemu moja kuna mahali pia inajenga ya kuwa umemwita mtoto ni mjinga, umemwita bwana wako kuwa hafai, hana maana. Ni kweli, ni kitu umejenga hicho na utazidi kukijenga. Unauliza na wanawake wenzako, bwana wako uko vipi? Hafai. Ni mzee, unauliza bibi yako uko vipi? Bibi yangu hata hana maana. Unaijenga. Bwana Yesu asifiwe. Unaijenga nje na pia roho itakamilika. Itafikia mahali kweli katika kile kinywa chako kile ambacho ulitamka. Maana kinywa kinaweza kubomoa mlima. Kinywa kinaweza kuharibu mambo na kinywa kinaweza kufurahisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Umemwita bwana wako hafai, kweli atakuwa hafai. Maana itafikia mahali hata ile kazi ambayo alikuwa anafanya itaisha. Ni mke ulikuwa naye, hata ile kibanda chake alikuwa anafanya pia kitaisha. Bwana Yesu asifiwe. So kinywa umetekwa kwa maneno kinywa chako. Tuangalie sana wateule wa Yesu. Kile ambacho unaongea, kile ambacho unatamka kwa kinywa chako, jua kuwa umetekwa kwacho. Si tunaongea kiholela kama mataifa. Si tunaongea kama wale ambao hawamjui Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamjua Yesu Kristo na anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. So kama Yesu ako ndani yako, itakuwaje unaongea maneno hayo kama mteule? Inakuwaje unatamkia mtoto wako mambo kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuwajenga katika njia ambayo inafaa. Hata kama atakuwa amekosea, ni heri unyamaze umchape kuliko kumwambia mbwa. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Mtoto unamwita mbwa leo, maisha yake mbele umeharibu. Maana umemwita mbwa, atakuwa kazi yake ni mbwa. Mbwa anakaa vipi? Mbwa ana tabia gani? Anazunguka zunguka. Mbwa ana tabia gani? Hana aibu. Atakutia katika aibu. Utaona kuna mtoto alikuwa na makosa kidogo, ikafikia mahali anaongezea yale makosa yanazidi. Kwa sababu gani? Ile roho ya mbwa ambayo umeitaja inazidi kujengeka ndani yake. Anakuwa hana heshima, hakuheshimu, hamheshimu baba yake, heshimu wale ambao wamemzunguka. Hata ikifika mahali amekuwa ni msichana, unamwona aingia katika umalaya. Kwa sababu gani? Ile neno la kwanza lilotamkiwa kuwa mbwa ama ameitwa malaya litatimika kwa wakati mwingine. So sisi wateule wa leo tulinde sana vinywa vyetu. Tulinde sana kile ambacho tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi pia wametekwa kwa maneno yao katika hema. Ya kuwa amesema mchungaji hafai, mtumishi hafai, hana maana yote, hata akiniombea sipati kitu. Lakini Yesu ni nani? Yesu si mwanadamu. Ndio umemwita mchungaji hafai. Kuna siku utaenda ubane kwa kona, utataka kurudi pale, lakini ndani yako utashuhudiwa kuwa ulisema kweli mchungaji hafai, na litakukula, litakuharibu, utabomoka kama vile hujui. Tulinde sana vinywa vyetu. Kokote kule unapotembea, kokote pale unapoongea, hata kama ni kazini. Ni heri unyamaze ukajiokoe nafsi yako kuliko kujifanya kuwa wewe ndio kuongea namba moja, wewe ndio kutamka namba moja, kusudi uonekane na watu kuwa wewe ni kiongozi. Kiongozi ambaye ni kiongozi wa kweli huwa hajulikani katika kuongea kwake, bali anajulikana, watu wanamsoma katika yale matendo yake. Maana si mtu wa kupa kupa, bali anafanya kitu na uhakika. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Neno hili linatuambia tujiepushe na kinywa cha ujeuri na midomo ya upotovu iweke mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa hivi vya ujeuri vinatumika hata katika ndoa zetu. Kuna katika njia moja ni mume wako ama ni mke wako, unamkwaza, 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 inafikia mahali anaachilia kile ambacho hakutaka kuachilia. Je, utakuwa ni sawa na Yesu ama umetumika na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie na tujilinde sana sisi wateule. Manake katika kuongea kwako siku hizi kulala ama kufa si kitu ati kuwa mpaka mtu awe mgonjwa agonjeke malize mwezi ama malize mwaka ndio ile kuwa amekufa. Umekaa miaka yote katika Ukristo, Bwana Yesu asifiwe, ukiombea wagonjwa, ukifanya haya yote, lakini kwa tamko moja hilo ndio utachukuliwa nalo, utalala hapo, utaenda kusema nini? Ya kuwa nilifanya kazi nzuri, hili tu baba, ya kuwa nimemwambia mke wangu mpumbavu, hili ya kuwa nimemwambia mume wangu mpumbavu, nisamee Yesu. Samani hapa hapa ndio imetupasa hili neno nakwambia kuwa tujilinde, tulinde vinywa vyetu visiongee maneno ya pumbavu, bali tukavilinde vikaongee mambo ya kwa ajili ya ukuu na utukufu wa Yesu Kristo. Amina.
Methali, tuanze kumalizia na mambo ya Methali 18:21. Ni mambo ya kukumbushana ambayo tunajua, lakini imetupasa kukumbushana kwa ajili ya kusonga mbele na kwa ajili ya kutafuta Yesu Kristo. Methali 18:21 anasemaje?
Mithali mlango wa 18 mstari wa 21.
Ndio.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
nao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni nini? Kifo. Na kifo mara mbili, umekufa mwili na kuna roho pamoja, na umekufa roho na umekufa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu Kristo makofi. Mauti inakuja katika ile sehemu ya kuwa kuna watu hata leo kuna watu ambao wana uwezo na ulimi zao. Akimwambia mtu wewe utakufa wewe. Kama zamani ilikuwa mtu akimwambia wewe utakufa, lakini wao walikuwa wamechanja chanja. Lakini katika kuumbwa na Mungu, ulimi uko na nguvu. Kinywa cha mtu kiko na nguvu. Kile ambacho unatamka kinawekwa saini. Kuna watu walikuwa wanaambia mtu wewe utakufa, na amemwambia mchana, ikifika jioni kweli amekufa. Ni uwezo wa nini huo? Wa ulimi. Hajatumia tunguru ama hajaenda kwa kutafuta ama hajachukua nguo akaanza kucheza tuputupa. Uwezo wa ulimi. Na kama ulimi unaweza kutoa nafsi ama ulimi unaweza kufanya mtu kweli akakufa na akakufa kweli. Na atakufa kweli kwa sababu ndani yake hana Yesu. Maana yake tena Yesu hata ukiniambia nitakufa lakini salama rohoni mwangu hakuna shida. Lakini yule mtu mwenye ambaye utakufa akiwa hayako sawa na Yesu, giza na giza linaandamana, lakini mwangaza na giza haviandamani. Ukiwa kwa mwangaza uko salama, umejilinda. Hata nikwambie leo unakufa, hakuna lolote, maana ndani yako uko salama na Yesu. Ni mpaka Yesu atake ile siku ya kukufa kwako utakufa. Amina. Lakini tunaua wale ambao hawana Yesu katika matendo yetu, tunawaua katika vinywa vyetu, tuko kazini, tunawaua. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto kwetu sisi wateule tuwe barua ya kusomeka katika vinywa vyetu, tutamke mambo ya uzima, twende tukihubiri habari njema, twende tukiwaambia wengine mambo mazuri, kuwapatia moyo, sio kuwavunja moyo. Maana tumejua ya kuwa ulimi kweli una nguvu. Ndio maana hata ukemea pepo kwa jina la Yesu imetoka kwa nini? Kwa kinywa. Na Yesu amekamilisha, ametumia hiyo na pepo anaondoka. Sawa hivyo hivyo katika matamshi yako, katika maisha yako ya kuishi, kile ambacho unatamka kina nguvu. Kina nguvu, kinaweza kuua na kinaweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Nao wapendao watakula matunda yake. Ukipenda sana hali ya kuishi wokovu wa vuguvugu, wokovu ambao ni wa kutamka ama wokovu ambao ni wa kutukanana, wokovu ambao hauko kamili na Yesu Kristo, kuna matunda utakula mwisho wake, na matunda hayo si mazuri. Matunda hayo ni ziwa la moto. Tukatae kuwa vuguvugu, maana Biblia inatuambia ni heri kama ubaridi kuwa baridi kabisa, na kama kuwa moto kuwa moto kabisa, lakini usiwe vuguvugu. Hao walio vuguvugu wako na hatari, maanake wanajifariji katika maneno ambayo wanaishi, wanajifariji katika njia zao zote wanaishi, wanaoko sawa na Yesu. Aidha wanajua niliombewa toba, sio sahihi kwa salama, hata ningetukana na sina shida, ole wako. Neno la Mungu halijabadilika, liko pale pale. Tukapate kuwa taa, nuru, kama vile mnenaji wa siku amesema. Tutakuwa nuru katika matendo yetu, tutakuwa nuru katika maongeo yetu. Kile ambacho unaongea pia kitaashiria nuru, nini ambayo iko ndani yako. Lakini ikiwa wewe ni mteule, lakini matukano haishi ndani yako. Ikiwa wewe ni mteule na kusengenya kuishi ndani yako, kuna hatari. Ni heri leo ukatubia hala nje Yesu, ukamwambia Yesu akusaidie, akakuondolee uchafu huo ndani ya moyo na mawazo nje zako, ili ukapate Kibali cha kutamka maneno yaliyo mema, mawazo yako yakaweze kukamilika machoni pake, na moyo wako ukapate kuwa safi. Amina. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Njia ile nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo nyembamba, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo nyembamba iendayo. Ukitaka kuiona ujikane mwenyewe, njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Ukitaka kujikana utubu mwenyewe, njia hiyo nyembamba. Oh, njia hiyo ni nyembamba, nyembamba tena sana, nyembamba iendayo uzimani. Njia hiyo ni nyembamba na nyembamba kwa kweli. Ni matendo mengi ambayo yanatufanya tukose kuona uzima kwa sababu ya matamshi yetu. Kinywa kimebomoa nyumba. Kinywa kimeua. Maanake kitaua wakati mtu amesengenywa ya kuwa huyu nitaenda kwa mzee Tuti, mwambie mzee Tuti, mama Tuti sasa nimemwona na mzee na kule kule sokoni kule wamebanana. Mzee Tuti katika kule kufikiria makuto kutukokuwa na Yesu atakuja, piga rungu mama Tuti naende. Nimeua ama sijaua? Kinywa kina nguvu. Kinywa kina nguvu na kitatuzuia wengi kuona uzima wa milele. Na kitatuzuia kweli. Manake katika ile hali ya kujifariji kuwa hii mimi naongea ni sawa ama naongea ni hasira tu nitatubu baadaye, kuna hatari sana. Tulinde kinywa. Sio dhambi tu za usherati ama za uzinzi ama dhambi hizo za kusonga, hizo dhambi za kunywa madawa zinaweza kuzuia minywa peke yake, hata ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde sana kinywa, vinywa vyetu katika yote ambayo tunaongea, tuwe sawa na Mungu. Zaburi 34, Zaburi 34, 13, 14. Ni msisitizo tu kwa ajili ya ndimi zetu. Daudi anasemaje?
Zaburi mlango 34 mstari wa
13, 14.
13. Uzuie ulimi wako na mabaya
Uzuie ulimi wako na mabaya
na midomo yako na kusema hila.
na midomo yako na kusema hila.
14.
Ndio.
Uache mabaya ukatende mema,
Wache mabaya ukatende mema.
utafute amani ukaifuatie.
Utafute amani ukaitafutie. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa labda kuna andiko moja lasema kuwa tulinde ulimi zetu, ningesema hiyo ni moja tu, lakini yako mengi. Inamaanisha ulimi una nguvu sana. Ndio maana tunazidi kuonywa katika maandiko ya Biblia, na haijaishia hapo, imeendelea mpaka Agano Jipya. Uzuie ulimi wako na mabaya. Mteule wa Yesu, tuzuie ndimi zetu na mabaya, tujiepushe na watu wenye ndimi mbovu. Kwa kuna watu ambao ndimi zao ukimpatia nafasi atakuchachua na uchachuke kweli, na utamwacha Yesu hapo. Bali tukatafute wale watu ambao wako na mambo yaliyo mema ya kumtukuza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mabaya na tutende mema. Kutenda si kutenda mema, si kutenda tu, bali hata kwa kuongea kwako pia ni mambo ya kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. So tuzuie ndimi zetu kila sana, kila wakati, hata ukiwa kwa maombi. Huenda leo nimekuja kumwombea Mwambui mgonjwa. Namwombea Mwambui, kakemea pepo ikaondoka. Huko njiani nikakutana na Rua. Akaniuliza Mwambui yuko vipi? Mwambui akasema kama anapona. Nimemua sijamua. Ni nini ambayo inaongea? Ni kinywa bado. Vinywa vyetu vina nguvu. Vinywa vyetu vina nguvu. Ikiwa umeingia katika maombi, hata kama uko ni wapi, uko ni nyumbani, uko ni wapi, umeenda kuombea mtu, mfano mmoja. Ukimwombea wewe, chukua utukufu wa Yesu Kristo. Mtu akikuuliza mgonjwa anaendelea vipi, anaendelea vizuri. Kataa hili wazo ya kuwa, kataa hili wazo la kuona kwa macho. Kataa hili wazo la kuona kwa macho. Maana unaweza umuone mtu kweli Amechinjwa huku, amekatwa katwa kando kando. Ukiona kwa macho katika mwili wa nyama utaona kweli hakuna uhai. Lakini je, kwani Yesu amepungukiwa? Hajapungukiwa. Mimi na wewe imetupasa kutenda ama kusema mema peke yake ya Yesu katika maisha yetu. Ni mgonjwa anaugua, amepona kwa jina la Yesu Kristo. Aidha amepona mwili, amepona roho, ni kazi ya nani? Ya mwenyewe. Yako ni kutamka, anaendelea vizuri, tosha. Bwana Yesu asifiwe. Tujiepushe na midomo mibaya. Tujiepushe na mawazo mabaya. Tujiepushe na hali mbaya ama na wale ambao hawako njia sawa na Yesu Kristo. Tujiepushe na watu wanakaa makundi makundi kusengenya. Ni midomo mibaya hiyo, itakuchachua, itakuchafua. Na mwisho labda unataka kufanya nini? Kuwepa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nini ambacho kinatoa wengine makanisani? Si ni kinywa. Atatamkiwa na kufanya nini? Anatoka. Utakuwa wewe ni wa shetani ama wa Yesu? Ikiwa utakuwa unatoa watu katika hema, umetumia kinywa chako, si kumtukuza Yesu Kristo, bali umetumia kinywa chako katika kuondoa wengine katika hema. Bwana Yesu asifiwe. Tujiepushe na vinywa vibaya. Aliko Yesu. Nalilikwe jina lo Baba, nalilikwe we jina lo Baba, nalilikwe jina lo Baba, nalilikwe, nalilikwe jina lo, nalilikwe jina lo Baba, nalilikwe. Kitabu cha Petero wa kwanza 3, mlango wa 3 mstari wa 10 na 12.
Kitabu ni Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12. Kwa kuwa macho ya Bwana
10 mpaka 12. Petro wa kwanza 3:10 na mstari wa 10 hadi 12.
Kitabu ni Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha
Atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya,
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mambo mabaya,
na midomo yake isiseme hila.
na midomo yake isiseme hila.
11.
Ndiyo, na aache mabaya, atende mema, afuate amani.
Na aache mabaya, atende mema, afuate amani, aifuate sana.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ile sehemu tulikuwa tumeangalia ni Agano la Kale. Wale watumishi wa Yesu Kristo waliokuwa Daudi wanazungumzia mambo sana ya ulimi. Huku katika kitabu cha Petro tunaambiwa kuwa kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Na nasema hivi, atakaye kuona maisha na kuona uteule wake ukiwa sawa, ni ajizuie na maneno mabaya, ndio utapata kuona uzima. Ikiwa uteule wako unataka ukamilike sawa na venye Kristo anataka, jizuie na maneno mabaya, jizuie na ndimi mbaya katika kila hali na katika kila njia, hakika utaona uzima wa milele. Maana hii yote ambayo tunafanya ni matayarisho ya kufikia huo uzima. Na ikiwa asubuhi yako utaanza na maneno mabaya, itakuwa ni hai, hata haufai kabisa. Imetupasa tukiamka asubuhi ni tunaingia kwa maombi kama kawaida. Itamkie siku yako baraka, itamkie siku yako mambo mema, itamkie siku yako na watoto wako na familia yako, watamkie mambo mema. Hata kama itakuja lililo baya, lakini mwanzo tamka lililo jema machoni pa Yesu. Maana tunaambia yote yanatendeka ni nini? Ni kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi, hata kama mume wako hakuja, hata kama mke wako labda amekuacha kitandani, waombee, watamkie mema. Ni watoto wako wako wapi, wako wapi, waombee asubuhi, watamkie mema. Bwana Yesu asifiwe. Na pia usisahau hema mahali unashiriki, muombee mchungaji, waombee watumishi wote, watamkie mema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo ile njia ambayo imetupasa mimi na wewe siku yetu tutapasa kuanza. Siku naamka pumu naenda kazini, ama naamka nakimbia kazini. Amka, ingia magotini, tamkia watumishi, tamkia nyumba yako, tamkia na wote ambao wanahusika nawe karibu na mbali, watamkie mambo mema. Hata ambao wanakuudhi watamkie mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya.
Na midomo yake isiseme uongo. Na ayaache mabaya, atende mema, na atafute amani, aitafute sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mtu amekuudhi, ndio najua kwa wanadamu huwa ni ngoma. Atasema mimi siwezi. Hapo usoni atasema kuwa nimesamehe, lakini ndani ya moyo wake bado anamwazia huyu mtu mawazo mabaya. Ndani ya akili zake bado anambeba huyo mtu. Tujaribu kubadilika watumishi. Tujaribu kubadilika wateule wa Yesu, ili siku yetu ikapate kukamilika sawa sawa na Yesu. Wakati nimeamka ni Rua alinikosea, kama Yesu nisaidie Rua. Si nimegeuza hilo. So tufanye zoezi. Hapa tunafanya zoezi, lakini kazi iko wapi? Mbinguni kwa Baba. Tufanye zoezi ya kutenda mema. Tufanye zoezi ya kuambia wengine mema. Tufanye zoezi ya kunenea watoto wetu watumishi mambo mema. Amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Vita vingi hata duniani zinatokana na nini? Na ulimi. Hata ukiangalia hiyo siku ya Ukraine ama wapi, ama ukiangalia hata hapa ni Israeli, chanzo ni ulimi. Kuna mmoja alipishana na ulimi. Kuna mmoja alinena mabaya, akawazia mwingine mabaya, mwingine pasipo kufikiria kwake akaja akaanza vita. Na ndio maana hata leo vita viishi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anajua hilo. Ndio maana katika kuishi kwako kuna vishawishi ambavyo unavipata sivyo. Unapata uko sawa, unaingia kwa mambo lakini unaambia hii hata hii haifai. Haya maombi unaomba haendi popote. Na ukitamka umeenda nje, lakini imekupasa kukemea hila zozote. Katika hali ya aidha tuko tunaishi, inaweza kuwa umesema mambo mabaya. Ujikumbuke hapo ukarudi, ukatubie Yesu Kristo akapate kuwa sawa na wewe kila wakati. Maana hatujakamilika ndio. Na sasa Debora jinga wewe, lakini kikumbuka kuwa mimi ni nani, imenipasa nirudi muombe Yesu msamehe. Na Debora pia nimuombe nini? Msamaha. Nitatengeneza line sawa. Na hapo katika hiyo kukosea kwa kwanza, kwa pili, ya tatu nitakuwa niko line iliyokamilika. Lakini hali ya kujifariji ya kuwa niko sawa, Debora ni mwanadamu tu. Watumishi, kuna ngoma mbele. Amina. Waliona kitabu cha Joshua bin Sira. Kwa nacho nani? Joshua bin Sira. Jaro kwa nacho? Haya, Joshua bin Sira 28:17. Joshua bin Sira. Kama mjafika nitasoma mwenyewe. Joshua bin Sira 28:17. Sikiza. Pigo la mijeledi huchapa ngozi, lakini pigo la ulimi laweza kuvunja mifupa. Ni wengi walioanguka kwa upanga, lakini ni wengi zaidi kwa sababu ya ulimi. Heri aliyestiriwa nao, asiyepitia ghadhabu yake, asiyevuta nira yake, wala kufungwa kwa kamba zake. Bwana Yesu asifiwe. Pigo la mijeledi katika hali ya kuchapwa nje ama kupigwa na risasi ni heri kuliko pigo la ulimi. Ni heri kuliko kuchoma maji moto. Lakini ulimi unaharibu kila kitu. Manake pigo la fimbo, pigo la niseme hilo la bunduki linaumiza nini? Mwili wa nje ndio unapata majeraha. Lakini mwili wa ndani ukipata jeraha kwa sababu ya ulimi una maumivu mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa ndani ambaye ni ile roho yako ikikwazika zaidi, imezidi kupigwa na fimbo, imezidi kuchoma na maji ya moto. So ni ushauri watumishi wa Yesu Kristo, tuangalie yale ambayo tunatamka, tuangalie ambayo tunanena. Je, tunajenga wenzetu katika njia ya Kristo ama tunabomoa? Amina. Tukapate kujengana sawa na Yesu Kristo venye alivyotuweka. Mathayo 12:34 na 37. Tukapate kukaa sawa na venye Kristo anataka. Katika kinywa chako, kama katika maneno yako yote ambayo unaongea, iko siku yatahesabiwa. Iko siku Utatoa hesabu ya maneno yako yote. Maana kwa ile andiko nasemaje kwa Ufunuo? Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafanya nini? Hivyo hivyo pia maneno yako yale ambayo tumeongea, ya siri, ya wazi, uliovunja mioyo katika kinywa chako, yatawekwa wazi, yataachiliwa hiyo siku. Hakuna siku utajificha. Ni heri leo hii tunaongea tukionyana, ukapate kuonyeka na ukapate kusonga sana na Yesu Kristo, ili ukapate kuhesabiwa maneno yaliyokamilika kwa Yesu Kristo, maneno ambayo ni kwa utukufu wa Yesu Kristo, ya kujenga wala si ya kubomoa. Mathayo 12:34-37. Kitabu cha Mathayo 12.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 12 mstari wa 34. Inasema, enyi wazao wa nyoka,
Ndio. Enyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake.
Mstari wa 35.
Ndio.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
36.
Ndio.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana
watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo
watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
siku ya hukumu. 37.
Ndiyo.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
38.
Tosha. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya, neema bure na neema, msamaha nayo nilipewa, ndipo aliponifunua kwa Kalvari. Haleluya, neema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo msamaha, rehema na neema alitupatia. Kweli alitukomboa Kalvari. Lakini je, hii Kalvari ni ya mchezo ama Kalvari ni ya nguvu? Amina. Tulikombolewa kwa damu ya thamani, lakini tunafanya mchezo katika wokovu wetu, tunafanya mchezo katika uteule wetu. Roho ya kujifariji ishindwe kwa jina la Yesu. Amina. Neno linasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Niseme ni mimi nimeokoka, lakini nina ujanja janja mwingi, nina ukora ukora mwingi, na nikija kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Yesu amenitendea, Yesu amenipigania, hakika Yesu anaweza. Lakini ndani yangu nikiwa nje, ujanja ujanja mwingi. Mimi ni uzao wa Yesu ama ni uzao wa nyoka? Hivyo hivyo wewe, ni ujanja gani ambao uko nao ndani yako ambao hujampatia Yesu Kristo nafasi akapata kukutawala? Ni utukutu gani ambao bado umeshikilia? Je, ni haya masengenyo ama ni hali ya kujipa haki ama ni hali ya kujifariji? Ukiwa katika hali hiyo utakuwa sawa na uzao wa nyoka. Nyoka hii uzao wa nyoka imebandikwa, manake alitumika katika kumdanganya nani? Hawa. Na katika uongo uongo ndio mpaka leo watu wameingia makanisani na uongo uongo. Watu wameingia katika wokovu na uongo uongo.
Nimesimama hapa ndio, lakini ndani yangu makofi kwa sana, naomba hata nalia, lakini ndani yangu kuna sehemu ya uzao wa nini? Wa shetani. Tuondoe hiyo hila, tukatae ndani ya mioyo yetu uzao wa nini? Wa nyoka. Masengenyo tuweke kando, midomo michafu tuweke kando, maneno ambayo hayafai kama mtakatifu wa Yesu Kristo, ama kama mzee ama kama mama, ile sehemu ambayo haipasi kuwa. Mwombe Yesu atusaidie apate kuondoa. Amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Ikiwa mimi ni mzee na maneno yangu inakaa kama watoto wachanga, sijakamilika kuwa mzee. Maneno ya wazee ama vinywa vya wazee imepasa kunena mambo ya hekima, mambo ya mema, mambo ya kusaidia ama mambo ya kukuza kijana mahali aliko, maana yake nipitia katika ujana, nimweleze kijana kupitia hiki na hiki sivyo, akapata kujiepusha kwayo. Lakini wakati nasalia na kijana ametenda mabaya na niko sawa na yeye ama namwambia iko sawa, mimi sifai kuitwa mzee. Amina. Na ikiwa sawa hivyo, wewe mama mwenye ambaye uko hapa, mtakatifu Yesu Kristo, ikiwa unasalia na msichana ambaye anaenda sivyo Yesu Kristo anamwelekeza, haufai kuitwa mama. Maana inapasa basi urudi kuwa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kunena vinywa, tukapate kunena sawa na umri ama na sehemu ambayo tumewekwa katika hema hii kunena. Isiwe wewe ni mzee ukanena asiyopaswa kunena. Isiwe ni mama wa kijana ukaingia sehemu ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Tangu lini kijana kaja akashauri mzee mambo ya ndoa? Bwana Yesu asifiwe. So kijana, linda ulimi wako, usitamke ya kuwa huyu mzee ni mbaya, huyu mama ni mbaya. La, yasiyo yako kijana, jiepushe. Kaa kando, linda kinywa chako kisiingie katika sehemu ambayo siyo. Amina. Na mimi mzee ama mimi mama, wakati vijana wanaongea mambo yao, nisiende kuingiza pua yangu pia nasikiza. Nishapitwa. Kinywa changu kisiingie mahali ambapo siko. Tulinde vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni watoto wangu wako mahali wanaongea mambo yao, stori zao, na pia naenda kuingiza. Kuna sehemu ya kuwaita njoni tusemezane, lakini wakati unaongea mambo yao wapatie nafasi yao kama vijana waongee. Maanake yangu ya uzee nikiingiza pale watanimeza, nitakuwa kijana, nitakuwa mzee tena? Sitakuwa mzee, bali ile heshima ya kuwa mimi ni kinywa changu cha neno ya uzee itakuwa kimekufa. Pigia Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazao moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tutawajua kwa matendo yao, na pia tukaambiwa zichunguzeni hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa mimi nimekuja hapa huwa napayuka payuka, mtaniweka sideline hii ambayo niko na mniombee. Ikiwa ni mama ama ni mzee, katika hali yake ya kuongea hako sawa, kinywa chake kinapayuka payuka, tusimsengenye, tusimnene vibaya, bali ukapate kufanya nini? Kumwombea. Maanake haitakuwa sawa ama itakuwa vizuri sote tuingie mbinguni alafu mtu mmoja abaki na tuko pamoja na tumsifu naye, kisa na maana hatukumsaidia. Ni heri tumwombee, ama ikizidi mpatie ushauri, dada, ndugu, hiki ambacho unaongea sicho. Anaweza kataa hapo aliko, katika kinywa chake ajipe haki aseme iko sawa, lakini akienda mahali atakumbuka maneno yako na atajirekebisha, utakuwa umemwokoa nafsi yake. Mpigie Yesu Kristo makofi. So katika line ambapo unaweza pata kuna mabaya, tafakari njia ambayo unaweza kusaidia hao walio na mabaya, ukawaweze kuelekeza katika njia iliyo sawa. Ikiwa Roho atakuwa amekusaidia ukapata mwanya, hata kama ni familia yako ama jamii yako, wako katika hali ambayo sio, maneno yao ambayo wanaongea huwa ni matusi, maneno yao wanaongea ni masengenyo. Ikiwa wewe umewekwa taa ndani ya nyumba hiyo, ikiwa wewe umewekwa mwangaza, unamjua Yesu Kristo jinsi alivyo na jinsi anavyoishi, kuna kazi ambayo umepewa kuokoa hao wenye vinywa vichafu ama wenye midomo michafu wakarudi sawa katika Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Basi naambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu yote ambayo tunaongea, hata haya yangu ambayo naongea hapa, yako kwa rekodi ya Mungu. Imerekodiwa. Iko siku nitatoa hesabu. Iko siku mimi na wewe tutatoa hesabu mbele za Mungu. Je, tulinena yaliyo sawa ama tunena isiyo sawa? Yote yatahesabiwa na tutahukumiwa kwa ajili ya kile ambacho tumeongea. Maana Mungu hajapungukiwa, yeye ni Mungu wa haki na kweli. So sisitizo bado, vinywa vyetu tuvilinde. Tumetegwa kwa maneno ya mdomo yetu na kwa maneno yetu ambayo tunaongea siku ya leo, ambapo tunaendelea na maisha, iko siku tutatoa hesabu. Ikiwa umebomoa nyumba ya mtu, ikiwa umeharibu mtu, ikiwa umevunja ama umeharibu mzee wa mtu, ama ikiwa umeharibia mtu kazi kwa kinywa chako, leo ni siku yako ukapate kutubia, Yesu Kristo akapate kukusamehe. Amina. Ikiwa kuna neno ambalo umeongea ukaharibu ndoa ya mtu, ama ikiwa umeharibu uhusiano wa mtu, ni marafiki, walikuwa marafiki lakini ukaingiza chuchuchu nyingi kupitia kwa mdomo wako, umekuwa sumu. Leo ni siku yako ukashuke chini, ukatafuta Yesu Kristo, ukamlilia kazi ya kukusamehe. Na ukisamehewa usirudi tena pale. Songa na mbele katika kutenda iliyo haki. Ni heri ukapate kutubia leo wakati bado neema iko, kuliko ukafikia kule kilele ambako hakujapaona bado, ambako hautaweza kuja kutubu. Sitaweza kuja kumwomba Karau msamaha, sitaweza kuja kumwomba Job msamaha, nitakuwa siwezi. Itakuwa yale ambayo nimeongea yamewekwa muhuri na yamefungwa, ni hesabu, ni hukumu sasa inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kutubia yale yote ambayo tumeongea kwa vinywa vyetu ambayo hayakumpendeza Yesu Kristo. Ikiwa kwa njia moja unajua ulikwaza mtu kupitia kwa kinywa chako, leo hii muombe Yesu msamaha, na kama unaweza pia huyo mtu kumfikia, mfikie, ni ndugu yako, ni dada yako, ni mtoto wako, muombe msamaha ili ukapate kutengeneza njia sawa na Yesu Kristo. Hata endapo fika atakuja, utakuwa salama. Amina. Kitabu cha pili cha mwisho ni Yakobo 1:26. Alafu tutamalizia na Pita wa kwanza 2:22. Ya kwanza naanza na Yakobo. Yakobo 1:26.
Kitabu ni Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 26.
Ndio.
Mtu
Ndio. 1:26.
akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu,
Ndio. Ndio. Ndio.
hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Ndio. Amina. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, ama mtu akidhani kuwa yeye ni mteule, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, ili hali akijidanganya moyo wake, mteule wake mtu huyo haufai. Amina. Hii tunaongezea kuhusu wateule. Dini najua ndio mambo ya makanisa sawa, lakini leo mimi na wewe tuko wapi? Mteule wa Yesu Kristo. Ikiwa siwezi kuzuia ulimi wangu katika hatamu ya kuwa watu wanaongea tayari, mimi nimeongea maneno mawili ndio tunaanza mkutano, nishaongea nikamaliza. Wengine bado hawajaongea. Yaani ni watu pia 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 pia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sitaweza kuzuia ulimi wangu, basi hata wokovu wangu haufai. Ikiwa sitajizuia katika hali ya kusengenya, ama ikiwa sitajizuia katika hali ya kutukanana, ama ikiwa sitajizuia katika hali ya kuambia watoto wangu maneno mabaya, huo wokovu wangu haufai. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wangu haufai ama uteule wangu haufai. Maana una haja gani basi ning'ang'anie kuwa mteule na hali bado siwezi kuzuia kutukana na mtu? Ikiwa siwezi kuzuia kusengenya, mtu akija kusengenya tayari mimi nachukua chai na mikate tunakaa tunasengenya vizuri. Ikiwa siwezi kujizuia katika hali hiyo, huo wokovu wangu una maana gani? Unafaa gani? Hauna maana yote. Maana yake ni kama ambaye anapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ikiwa uko na hali hiyo, mtafute Yesu. Ingia kwa toba, tubia hali hiyo. Maana mengine pia lazima pia hata ikibidi, kama ni hali imekushinda ya masengenyo, ni hali imekushinda ya Ya kuambia ama ya kutukana na watoto wako. Ingia magotini, chukua saumu, funga, mwambie Yesu akusaidie kuondolea hali hiyo. Mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So imetupasa ndimi zetu ama ulimi wangu. Wazungu wanasema think twice before you think twice before you talk. So sawa na mimi mteule leo. Neno ama kuna mtu ameongea jambo mfaragani, ama ni hapo mtu ameongea jambo, ama ni katika wazee mtu ameongea jambo, hainipasi ku attack, counter attack. Hiyo si wateule. Mteule aliyo sawa kwanza ni kimya akidigest kile ambacho kimeongewa na kile ambacho ataongea, je, kitasaidia ama kitabomoa? Amina. Si hii mambo ya mtu ameongea tayari umeongea, umemaliza, umefunga, si ya mteule hiyo. Tujifundishe njia ya kukaa kutulia kwanza, kuuliza roho ndani yako, je, hiki ambacho nitaongea kitajenga ama kitabomoa? Ikiwa ni watu wawili ambao wanataka kuachana, wanakwambia tunataka kuachana, haya basi achane nini? Wewe umeongea, umefunga, umemaliza. Hili ambalo umeongea, tukija kwa Biblia pia lina kugonga. Hao watu pia umewamaliza. Maanake huyu ataenda wewe yule, huyu ataenda wewe yule. Ni nini ambacho umefanya hapo? Umebomoa. Lakini lao ungekaa ukasikiza kuwa tunataka kuachana, then utake kujua ni nini ama kuachana kwao kuna kujia vipi? Yaani uulize Roho na akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kupayuka payuka, watumishi wa Yesu Kristo. Tuwe watu wapole, tuwe watu watulivu. Hata tuambie, hata ni heri uambie kuwa hapendi kuongea. Ni sawa sana hiyo, itakusaidia sana. Ni heri ukatae kuongea ongea, maana ukiongea mambo ya kipumbavu, Biblia inasema nini? Ya utahesabia hiyo siku. Ni hesabu yako unajitengezea. So ni heri ujitengezee hesabu ya mambo mema, na mambo mema si lazima yawe 100, hata ikiwa ni mawili kwa Mungu hiyo ni zaidi ya hayo mengi. Amina. Piga Yesu Kristo makofi. Mungu haangalii ule wingi wa maneno yako, bali anaangalia ile neno ambalo limejenga na limekuza mtu amesonga mahali. Amina. Kitabu cha Petero wa kwanza 2:22. Ndio tumesoma bado. Naenda kumalizia hapa. First Peter
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 22.
2:22, 23.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana ndani mwake.
23.
Ndiyo.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano,
Ndiyo. Yeye alipotukana hakurudisha matukano. Alipoteswa,
alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
ndiyo, hakuogopea. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Ni nani huyu? Na ikisema kuwa hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Na ukiangalia yale Yesu ambaye alipitishwa ni mangapi? Ni mengi, ni mazito na ni machungu. Lakini hakuregesha. Hila haikuonekana ndani yake. Alivumilia, alistahimili. Ndio maana akasema wale ambao wanataka kuingia uzimani lazima wawe kama watoto wachanga. Lazima kama wao watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye tunampata katika maisha ya uteule wetu ni Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu ambaye tunapata mfano. Sisemi kuwa nampata mtumishi mmoja venye anaishi. Sisemi kuwa nampata mchungaji ama mchungaji venye anaishi. La, nampata venye Yesu Kristo alivyokaa. Sasa ikiwa yeye hakuregesha, alipigwa, hakupiga, hakuregesha kupiga tena. Alitukanwa, hakutukanana tena. Na inakuwaje leo watumishi? Inakuwaje leo tumeokoka? Ni jirani mmekosana kidogo, ni karai yako ameangusha imepasuka, mnainuka na maneno 100. Umetukanana, umeongea yote, umekusanya wazazi, babu na babu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwenye ambaye anayasema haya ni mteule. Inakuwaje?
Na ikiwa unamfuata Yesu Kristo mwenye ambaye yeye alitukanwa, yeye alidhulumiwa, yeye alipigwa, lakini hakuregesha. Sasa huyu ni Yesu gani? Ni Yesu gani huyu mwenye ambaye nikiudhiwa na mimi pia nang'ang'ana revenge, asikie ule uchungu kama nimesikia? Ni Yesu yupi huyu? Ni Yesu yupi? Ni wa Baali ama ni Yesu yupi? Ha? Baali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikaa, alituonyesha njia ya kufuata. Ndio maana akatuambia duniani mnayo dhiki, lakini tufanye nini? Kuna haja ya kujifundisha. Kuna haja ya kujifundisha kujipa moyo. Kujipa moyo inakuja katika hali ya kuvumilia. Ukimwomba Yesu akusaidie kila siku na kila uchao, akupe roho ya kuvumilia. Endapo nyumbani ama katika majirani wamekuudhi, ikiwa ni mume wako amekuudhi, ni mke wako amekuudhi, akupe roho ya kuvumilia. Amina. Akikupatia hiyo roho ya kuvumilia, hata likija lipi, utakuwa unang'ang'ana kusonga katika ile kiatu ambayo alivaa. Alipigwa, akachukuliwa, akaumizwa, utakuwa unajaribu kuvaa hiyo kiatu. Ndio umepigwa, utakasirika kama mwanadamu, lakini sekunde mbili, sekunde tatu najua kwa ajili ya Yesu msamehe. Utakuwa unasonga mbele. Lakini umepigwa, unabeba huyo mtu the whole day. Aliko Yesu. Mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, mwinuleni Mulungu. Tutamwinua Yesu vipi ikiwa tunabebana? Tutamwinua Yesu vipi ikiwa vinywa vyetu havineni yaliyo mema? Mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, mataifa gose, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, mwinuleni Mulungu, mataifa gose, Mulungu, mataifa gose, Mulungu. 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakutisha, bali alijikabidhi kwa yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde vinywa vyetu, tulinde kinywa. Linda kinywa chako, nilinde kinywa changu, iwe sawa na venye Yesu alivyoenenda. Maanake yeye kinywa chake hakikuonekana hila, hakikuonekana mabaya. Sisi wateule wa leo ni ushauri. Ikiwa kuna hali ambayo kinywa chako kilinena sivyo, ni kwa mume wako, ni kwa mke wako, ni kwa watoto wako, tubia leo, mwambie Yesu Kristo akapate kukusamehe, ukapate mwanzo mpya wa kutengeneza kinywa ama maisha yako yakapate kunena mema katika kila jambo, ni katika kazini kwako, katika maisha yako, katika familia yako, wewe yule mwenye ambaye ulimnenea mabaya, mwambie Yesu akapate kukusamehe kwa ajili ya siku ya leo, ukapate kutengeneza naye akapate kushindania. Simameni tuombe kwa ajili ya neno. Amini Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, amini Yesu anaweza, Yesu anaweza, Baba Yesu anaweza, Yesu anaweza, amini Yesu asamehe, Yesu asamehe, Baba Yesu asamehe, Yesu asamehe, amini Yesu atakasa, Yesu atakasa, Yesu atakasa, Yesu atakasa, amini Yesu asamehe, Yesu asamehe, Yesu asamehe, Baba Yesu asamehe, amini Yesu asamehe, Chako yote uliongea, mwambie Yesu Kristo akaweze kukusamehe, aweze kukujenga katika njia zake.